Week in Prime, a section of legislators calling themselves Team Kenya, led by Tiaty Member of Parliament William Kamket, are threatening to storm into offices of individuals facing corruption allegations if the offices of the DPP and the DCI do not act with speed. Speaking in Churo Amaya in Baringo during a fundraiser for 5 women groups, the leaders warned DPP Noordin Haji and DCI George Kinoti to speed up the process to have all the corrupt arrested and charged. The leaders say they continue to support the handshake and condemn leaders allied to the DP, Dr. William Ruto, accusing them of failing to support the president's agenda of fighting graft.
Ni nchi gani unaweza kwenda ukule pesa ya kutengeneza damu? Ni nchi gani ukienda ukule pesa ya barabara? Ni nchi gani umeenda umekula pesa ya maji, ya miradi ya maji mengine na ya hospitali na ya uwanja ya ndege, ukule hiyo pesa alafu uweze kutuambia vile tuliambiwa siku ingine hapa ati tunaweza kuendelea? Inawezekana?
Sisi tuko kwa njia ya kukataa ufisadi. Tunakataa ufisadi. Juzi watu wetu walikuwa wanakufa njaa, na hata saa hii njaa bado ni mingi. Si ati wamepona, lakini pesa zinaibiwa, badala ya kuletea wananchi, wanaenda kukula na kuweka zingine kwa mamatres huko, sijui ni wapi.
Kwa hivyo natangaza leo nikiwa nyumbani hapa Churo, napatia wale wengine warning, na vile nimesema juzi na nimeambia saa hii Bwana Kinoti na Bwana Haji kwamba tumewapatia siku 2 imebaki. Wale wafisadi wameiba mali ya Kenya, tunataka kusikia wameshikwa. Kuanzia Jumanne tutakutana kwa street, tunakuja kufunga maofisi ya mafisadi wote.
Sisi tuko hapa kuwaambia ya kwamba wimbo wetu ni kuunganisha Wakenya wote. Mimi nikiwa na shamba hapa ninanunua hapa, iwe ndio kwangu nyumbani. Wewe ukija Central ununue mali huko.